Robo kuta ya klabu ya Happy Bar pia hiyo nayo ikaporomoka. So hapa kwa ujumla ni kusaidiana. Hii imekuwa ni maiti.
Labda mna idadi kamili ya walioathirika kwenye maporomoko hayo? Mna idadi ya watu kamili walioathirika kwenye
Mimi kusema kweli idadi sijaipata vizuri, lakini inasemekana kama kwa madai kama watatu wanne. Hiyo ndo naisikia kwa fununu, sababu hatukuingia, tulisikia tu limeporomoka. So tulivyosikia fununu watu wanasema wanne mara watatu, na hata huenda wengine ni hapa mtaani pia. So tunaomba kaunti ifanye vyovyote, maana tunashangaa hata nyinyi wenyewe mfika na habari, lakini njia iko wapi ya kuingilia pale?
Kutoka jana mpaka saa hii Wakenya wenzetu.
Hakuna. Tufanye nini? Kuna wale hata watoto wao sasa wanashangaa kwa nini. Kwa hivyo tunaomba jameni, sisi ni wananchi tunategemea hao. Lile jambo limetushinda, wajitokeze waokozi pale, wafanye vyote, watoe ile mili, angalia hata mili hustiriwa pia, tukaangalia vile kuna michango gani tutafanyaje, au sio jamaa? Kwa hivyo tuombeni Mungu bidii, watu wasilale. Wakilala sasa sisi tulaumu nini zaidi hapa? Kama pengine ndugu yangu ama ni brother ama ni brother yake fulani, tulaumu nani?
Ngoja malize, malize.
Kwa hivyo kwa kusema kweli, mwenzangu pia atatoa maoni yake hapa.
Kwa majina ni Masika Junior. Mimi ni mkaaji hapa Bamburi. Ile kisanga imetupata kutoka jana mpaka leo, si kisanga ambaye kidogo tutaifurahia. Kiukweli ni ya kuhuzunisha, ya kuhurumia, manake wale wako pale ndugu zetu ni Wakenya wenzetu. Na kutoka jana saa 1 mpaka sasa hivi mimi nilikuwa nimetarajia kama kikosi maalum ingekuwa hapa angalau it rescue Wakenya wenzetu, maana wale ni ndugu zetu na ni watoto wetu. Kwa mfano, huenda county ama national government wamechelewa kufika, kwa sababu mimi mwananchi wa kawaida sina pesa nyumbani ningelipa watu wa kawaida waje tu rescue. National government wako na uwezo huo kufika kutoka jana mpaka leo. National government wamenyamaza, ni parastatal tunazunguka hapa kutoka jana mpaka usiku na hakuna usaidizi wowote mpaka sasa hii mjengo haijafanya lolote. Mimi ningeomba wahusika, county, national government, any parastatals please come to help us. Bamburi incident ambayo imetokea, na mimi ningeomba hao ni Wakenya wenzetu wenye ambao wamepoteza maisha yao, na tungependa hivyo, maana ni wazazi pale na ni mandugu zetu. Mimi ningewaomba tafadhalini wahusika, tafadhali mkuje kwa haraka mtusaidie tujue kinachoendelea, maana kwa sababu mimi sina idadi wale walio wamezama, na mimi sina uwezo wa kwenda kuwasaidia. Hata wakaniambia nini wasaidie, pia mimi siwezi wasaidia, maana sina,
Shughuli nzima imeweza kusimamishwa, labda ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
mimi siwezi sema kwa sababu hata nimebaniwa nisiingie, maana siwezi shuhudia uongo, kitu yenye sijaona. Na kingine ningeomba Wakenya wenzangu, vijana wenzangu, maana hapa hivi wote ni majenzi. Ningeomba tukue wapole, pia sisi tusijiletee kama tumekatashwa, tutii wito, tusiende pia sisi tukajiingiza pale penye ambapo hatuwezi jinasua. Tafadhalini tufuate
Alafu naelezaje wale wenye wanaundanga mavideo wafanye nini?
pale kwa video. Mimi siwezi kataa kwa video hapa Kenya, kitu cha kwanza hakuna kazi. Siwezi mlaumu ule mwenye video, mwenye nalaumu construction, parastatals wa construction, hao ndio wenye nalawalaumu because wale watu walikuwa wamekuja kupewa plani mzuri, hii kitu ingetokea mpaka leo. Yule mtu wa video yeye hana umaarifa ama ujuzi kuweka ile mjengo pale. Wenye umaarifa na ujuzi construction, wenye ambao wanaweza tuelekeza kujenga pale penye inawezekana, penye hiyo ni umma. Pia anajitafutia riziki na yule pia, kama jana kukuwa na kazi, kulikuwa ni public, ilibidi hata mimi mwenyewe ndio, although sikuwa pale, lakini nilikuwa mahali pengine, na pia pale pengine ingekuwa labda ingetokea. Mimi nalaumu construction, hao ndio mimi nalaumu sana sana, hao ndio nalaumu kabisa
Alafu kuna madai kwamba kuna majumba hapo yanafaa kuvunjwa ndio posa wapate ile njia ya kuweza kuwatoa wale watu. Je, unasemaje kuhusiana na
kwa kuvunja manyumba pale. Serikali ina ujuzi, hata kando kwa kuvunja serikali ina ujuzi. Ujuzi ilitumika Tononoka, ilitumika Makadara, ina uwezo wa kutumia mambo mahali, maana wale kuna ujuzi. Mimi siwezi sema, manake mimi ni mwananchi wa kawaida. Hakuna kitu yenye ambayo mimi naweza sema ati kuna ujuzi watatumia. Ujuzi national government, county government wanayo. Unaona?
Labda mna kilio kwenye government siku ya leo, kwa sababu tukiweza kuangalia inakaribia kuchukua kama masaa 24 kabla chochote kufanyika.
My dear, wacha niseme hivi.
Mimi ni mkono mdogo. Kwa vile hatuna hela, hiyo ni kweli. Kenya usipokuwa na pesa usaidiki kwa vyote vile. Ndio kwa maana umeona hata hapa kwa sasa hii national government parastatals wanazunguka tu, hakuna kitu wamefanya. Lakini ingekuwa niko na hela, my dear, I promise you, sasa hivi watu wangekuwa washatolewa. Sawa, kwa vile hapa ni Bamburi, sisi ni watu wa hapo wenyewe wanaishi maeneo haya. Ni masla, hii niseme kweli, masla, masla totally asla. Na hata walioko ndani hawana pesa, ndio kwa maana bado sasa wako ndani. Ningekuwa kuna pesa ama baba yako na pesa, I'm sure angekuwa shatolewa.
Labda kuna familia ambayo umeweza kuona watu wameweza kujitokeza.
Yes, sasa mtazamaji, sisi tuko hapa Bamburi right now, ni asubuhi yake baada ya tukio la jana kwamba kuna watu ambao wanakisia walianguka kwenye shimo wakati wakiangalia mpira, lakini wakati huo ni kwamba walikuwa wanasubiria stima zirudi kwa sababu zilikuwa zimekatika. Na tayari tuko hapa Bamburi mwisho, hapa ni Mombasa, na niko na mwenzangu hapa, tunajaribu kujadili bana mambo kadhaa, tuone inakuwaje, kwa sababu right now ni kwamba tunasubiria procedure iweze kuanza ya zoezi la kuwaokoa wale watu ambao wako pale ndani, aidha kwa wamefariki ndio watolewe watu wakazike, na kama watu walivyozungumza pale kwenye mahojiano kwamba watu wanataka watu wapatikane watolewe tu pale ndani mwisho wa siku.
Aidha ni wazima ama aidha ni wazima ama wamekufa, watu waweze kujua.
Sasa kuna sasa mwenzangu, labda utaje jina lako, lakini pia uweze kutoa maoni yako kuhusiana na tukio zima hili kutokea jana mpaka sasa hivi.
Mimi naitwa Mjukuu wa Delamea. Nimefika hapa asubuhi. Tukio lilitokea jana kama mida kama saa 12 kwenye banda la Stray Video, watu wakawa wanaangalia mpira. Hapo ndipo yasemekana kuna septic tank ilizama na kuna baadhi ya idadi ya watu wasiojulikana. Inasemekana ni kama watu wanne hivi ambao ndio walizama na mpaka sasa hawajaokolewa, japo juhudi za kuwaokoa zinaendelea. Maanake hata tukiangalia mpaka magari ya kaunti yako hapa yamefika, lakini bado hakuna kitu kimefanyika.
Gari ya kaunti yale.
Yes, bado tuko hapa bado tunasubiri tuweze kujua inakuwaje. Lakini pia kunasemekana kuna baadhi ya waheshimiwa ambao wanatarajiwa kufika katika maeneo haya ili waweze kutatua hili jambo. Maanake si jambo dogo. Ndio.
Waheshimiwa wanatarajiwa kufika, lakini wale hawasaidii. Wanaosaidia si ni wale, I mean wale hawataingia kwenye chimbo pale kutoa.
Kutoa
Tunangoja wale wataalamu wenyewe, sio? Unazungumziaje kuhusiana na hatari ambayo ipo katika mambo kama haya?
hatari ambayo iko kwenye mambo kama hayo ni kubwa sana. Na nafikiri kama ingekuwa imeweza kuzuiliwa tangu kitambo isingeweza kutokea hiyo kitu. Na upande wa waheshimiwa mimi nafikiri wao ndio watakuja kupeana go ahead, maanake kama vile inavyosemekana kuna baadhi ya nyumba ambazo zimezuia kufika hiyo sehemu ni mpaka zivunjwe. Sasa nafikiri wao ndio wanangojea order, alafu sababu kama ingekuwa ni sisi wenyewe kwa kutaka kwetu kusaidia watu wetu hatungeshindwa, lakini sasa kuna sheria fulani lazima zifuatiliwe. So nafikiri hao watu ndio wenye kupeana go ahead. Yeah.
Wow, unazungumziaje uzembe huu ambao mtu alijua wazi kwamba yani pale ni mahali ambapo kuna shimo la sewage, lakini bado akafanya biashara pale, vitu kama hivyo?
Na bado akapuuzia.
Do you think kwamba pengine serikali inapaswa kuangazia baadhi ya structures ambazo zinajengwa na watu binafsi ama inakuwaje?
Serikali ni muhimu kuingilia, sababu watu wakiangalia pia ujenzi wa nyumba zenyewe, kama ingekuwa imefuatilia tangu kitambo, hata hayo magari yenyewe angeweza kupenya tu na akaenda hiyo sehemu ya kusaidia. Lakini sasa kulingana na vile walivyozubaa kwao pia kumefanya mpaka nyumba zimejengwa bila plani, ambapo pia imezuia mpaka hao magari kufika sehemu ya tukio.
Ni juzi tu hapa tumeona lile jumba limeangushwa la ghorofa ambalo liko kwenye hatari pia, vitu kama hivyo. Ile story inalandana na hii hapa, vitu kama hivyo. Do you think kuna paswa kuja kitu fulani ambacho cha kuzuia kabla ya tukio?
Lazima kuna sheria ambazo kila
Kama gani labda kwa maoni yako?
sheria sijajua bado, but
Sisi kivyako kwa ground hivi unaweza sema mimi na wazo fulani hivi.
labda sheria za watu wa kujenga yani. Yani kuna mipaka, zikuwe tight, yani at least kwenye kila nyumba kuwe na kijinjia ambacho gari inaweza kapita, pengine kama gari ya moto kama hivyo ama za kuokoa zinaweza zikapita kwa urahisi.
Siko tight.
Lakini kulingana na vile palivyojengwa pale, unakuta hiyo sehemu ya tukio iko katikati. Sasa kitambo mpaka gari kutoka hapa kwenda hiyo sehemu kwenda kuokoa inakuwa ni ngumu.
Ni kweli.
Maanake mpaka ulete hasara zingine za kuvunjia watu nyumba ndio gari ipite.
Wow, sawa, ina noma. Sasa basi mtazamaji, sisi tuko hapa tunasubiri tuone zoezi litakuwaje, litaanzia vipi mpaka tuone tamati yake itakuwaje. So cha umuhimu tu ni kwamba wewe endelea kusubscribe, endelea kutegea hapa, uone inakuwaje mwisho wa siku uweze kutazama tukio zima litakuwaje hapa ndani ya Captain Nyota TV. Niko na Hatibiti photographer, vile vile tukishirikiana zaidi na Tizo Media hapa hapa kukuletea habari ambazo zinaendelea hapa. Bamburi mwisho bana. Ukisikia Bamburi Mahamuri ni hapa sasa. Mahamuri ga Bamburi ni hapa.
Hapa ndo Bamburi. Waoneshe ule mbuyu pale, wanaojua sana ule mbuyu pale.
Bana.
Hapa ndo Bamburi mwisho hapa, ona. Ile ndo logo ya Bamburi mwisho pale. Alafu naenda kule Wema Center huko kwa washikaji wangu.